Kinara wa muungano wa NASA Raila Amolo Odinga leo aliungana na viongozi wa Ukambani kueneza ujumbe kuwa hakutakuwa na uchaguzi Oktoba 26. Msururu wa kampeni za kaunti za Ukambani ulifanywa na vikosi vitatu. Aliyekuwa mwaniaji ugavana kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti aliongoza kikosi cha kaunti hiyo. Gavana wa Kitui Charity Ngilu na Kivutha Kibwana wa Makueni pia waliongoza vikosi vya kaunti zao. Ujumbe mkuu ukiwa kususia uchaguzi.
Tukaweka masharti 12 yale ambayo unakuwa nataka yarekebishwe kabla tujarudi kwa uchaguzi. Tulisema kwa mfano, kuna kampuni ambayo ilichapisha kura na makaratasi bandia inaitwa Al Ghurair. Tulisema itolewe, kandarasi pewe kampuni nyingine.
Tulienda Supreme Court, Maraga akasema election is a process, na hii election haukufanya vizuri, tukaambiwa turudie na kulikuwa na makosa. Hii makosa ilifanyika, hii makosa ilijifanya, ama kulikuwa na watu behind the makosa? Si kulikuwa na watu?
Kulingana na muungano wa NASA, Alhamisi hakutakuwa na upigaji kura ila kura ya maoni ya chama cha Jubilee.
Kule Ingo tumesema hakuna kura, tumekuwa Kisii wamesema hakuna kura, tumekuwa Pwani wamesema hakuna kura, tumekuwa Nyanza hakuna kura, tumekuwa Turkana hakuna kura, na Masaku mnasema nini?
Kinara mwenza wa NASA Musalia Mudavadi pamoja na gavana wa Mombasa Hassan Joho na viongozi wengine wa muungano huo walioandamana na Raila walitilia mkazo ujumbe wa kuwataka wafuasi wa NASA wasikubali kupiga kura Alhamisi hii.
Mimi nataka niambie Jubilee, siku hizi nimeona wakiongea, Ruto na bosi yake wakiongea, they make reference ya Raila kama mtu binafsi. Let them be aware, Raila akiongea anaongea kwa niaba ya Wakenya mamilioni, sisi wengine tukiwako ndani yao.
Sasa tunataka Matiang'i aeleze Wakenya, ikiwa si polisi wanapiga watu risasi, ni nani amepeana uniform ya polisi na risasi ya polisi na tear gas ya polisi kwa wakora ambao si polisi?
Anachosisitiza kinara wa NASA Raila Odinga ni kwamba hata ikiwa uchaguzi wa Oktoba 26 utafanyika, hatamtambua Rais Uhuru Kenyatta, na ni sharti tume ya IEBC iandae uchaguzi mpya utakaokuwa wa huru na wa haki. Nikiripotia Citizen Nipashe, jina langu ni Simon Kigamba kutoka kaunti ya Machakos.